Kama hutaki kuhama na tushatolewa oda, unafaa uhame wewe tafadhali, kabla utuone.
Tusikuwe tu tunabishana kwa vitu zingine.
Eh? Kabla utuone, unajua si tumelipwa tukubumburushe wewe ujidu ukanyage bigibigi, na kama unataka kwenda kwa nyumba ijapakwa rangi, bado tuko na watu wa kukupakia hiyo nyumba rangi.
Eh. Ndio hivyo, tutapaka na lazima.
Eh? Kama hauna watu wa kukuwekea gypsum, tunakuwekea mpaka gypsum.
Ndio hivyo.
Kama una watu wa kukuwekea tiles, tunakuwekea tiles.
Plumber, kama haijawekwa plumber tunafanya plumbing.
Maplamba wote tuko nayo, kuanzia siwa tunadili na kila kitu. Kama gari yako imededi, tunaiamusha.
Tunaamusha. Eh.
Tuko na watu wanajenga engine, kuamusha engine mpaka body. Sawa? Kuanzia gearbox yote tuna change. Kwanza gearbox ya Volkswagen tunaweza nini na ya Benz.
Eh.
Na inaingiana.
Heha Movers ni kikosi noma sana ambacho ni mwecheche. Wamekuja na staili ya kipekee na cha kushangaza ni kuwa wako serious na hawacheki, huku sura zao za kutisha zikiteka anga, huku macho yao yakiashiria hakuna mchezo, huku wakitumia lugha ya Sheng, wengine wakihusisha na lugha ya ghetto ambayo inaendana sana na mavazi yao na suti ya CEO akisema ilimgharimu milioni 1.6.
Eh?
Mmesema mkitaka kuhamisha msee, kama ako na safe awapatie password.
Eh. Kabisa.
Mbona mnahitaji password? Password
Si ndio lazima tuone safe yako imebeba nini.
Safety yake, safety yake. Usiseme ulikuwa na milioni 2 na ulikuwa na milioni 1.
Usikuje bili ukuje upige safe yako shoka hapa alafu utuitanie.
Useme haiwezekani.
Naye hiyo pia hatuwezi kukubali.
Hatuwezi fanya biashara kama hiyo.
So biashara mnapiga na mtu mmoja.
Naam.
Mnasema mtu mmoja peke yake akuje.
Kama ni loan kuja chukua peke yako. Juu wewe huyo mtu wa pili huyo mtu wa pili huyo anaweza itana mchome room yetu anoti.
Utaona safe yetu. Nakuja kutuchunguza. Na tumefika. Roli iko nje, Kamau amekuja na roli na amepaka hapo nje.
Kabisa. Niaje? Sasa cheki. Hebu toa kwanza hiyo fridge nje kwanza. Toa hizo vyombo nje.
Lazima.
Yeah. Wewe, toka hapa wewe. Ushatupigia, ushatuhitaji, hakuna kuchange mind. Ni lazima uhame.
Lazima kuhama, lazima uhame.
Lazima uhame man.
Ndio hivyo.
Jitoe hapo, cheki. Hebu fanyeni hivyo.
Buda, lakini tulikuwa tumepostpone.
Cheki. Unasikia?
Tulikuwa tumepostpone.
Unasikia? Toka. Toka bana. Sikia maneno. Toa hizo vitu nje.
Tulipostpone, Buda, tulipostpone.
Toa hizo vitu nje bana. Toa hizo vitu nje. Laptop wewe, peana password.
Hauhitaji password kuhamisha.
Wewe, peana password wewe.
Weka password. Weka password.
Jina langu ni Washington Mwage. Andamana nami sako kwa bako hadi tamati mwa taarifa hizi, na iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Wao ni jack of all trades, ina maana wanafanya kazi zote, ndiposa walibadilisha jina kutoka Heha Movers hadi Heha Holdings. Wanapeana services kama vile kuhamisha watu, ku-auction, wifi, web design, plumbing na pia wanapeana loan, na wakati unaendea loan wanasisitiza uende peke yako, maana ule mwingine hawamwamini. Combination yao ni ya kipekee, huku wakitumia comedy ambayo inafanya watu wengi kubambika na kuwafuatilia sana. Wanatokea eneo la Kibra ambalo linajulikana kama ghetto, slums ama vitongoji duni. Akihojiwa, mkurugenzi mkuu alisema wanatumia fursa hiyo kukomesha vijana kutojihusisha na mihadarati, madawa ya kulevya, gudisimu na kadhalika. Alitani akisema mtu akienda loan usijaribu kwenda na mwenzako, CEO alisema. Pia HR alisisitiza hiyo. Heha Movers ni kampuni ya kipekee na saizi wana trend kweli kweli. Brandi nyingi zimejitokeza na kwa sasa wanavuna vinono. Wakihojiwa na Citizen Digital walisema safari yao ilianza tangia wakati wa Kibaki na sio wameanza juzi.
Nyota yao imeng'aa kwa sasa na kusema ni safari ya muda mrefu. Wakiulizwa siri ni gani, walisema wanamanejiwa naye Big Fish ambaye anafanya kazi nzuri na kongole kwake. Kutoka kwetu tunawatakia kila laheri na kazi nzuri Heha Movers. Tunajifunza nini? Never give up. Never give up. Never give up. Endelea bila kukata tamaa, jitume na bila shaka siku moja itajipa.
Naam.
Nyi mlikataa kusmile.
Ni no pretty face.
Gani?
Sura kumbanya. Siku zote.
So before mpige hii content, huwa mnakula nini?
Mazejo tunakula ugali omena.
Eh.
Nini inaitwaje?
Jua kazi haitaki mchezo, hata frog juice.
Nduma, nduma, biriani ya nyani.
Biriani ya nyani na frog juice.
Eh.
Ndo hivyo.
Frog juice mnaipata wapi?
Ujaipiga frog juice?
Hii ni mambo zetu, tuko na watu wetu.
Hizo ni mambo zetu, tuna wapishi
Eh.
Ndio unaona unaambiwa ukuje kwa Heha,
yetu rasmi.
Eh.
unapata kila kitu.
Utapata kila aina ya watu, mpaka Wachinkuu, mpaka Waarabu, mpaka Wahindi.
Wachinkuu wote wanatufanyia kazi.
So ni tofauti gani? What is the difference between Heha Movers na au movers wengine?
Difference iko bigi sana.
Wale ni mamboi.
Wale ni namba igere.
Wanafanya kitu tushafanya.
Wanapima socks juu ya kiatu.
Sio punguza jasho.
Hiyo inamaanisha nini?
So.
Sawa. Wacha tuongelee hizi suti zenu. Mko na designer ama hizi ni suti tu mlibuy kwa soko?
Hizi zimeripotiwa.
Wewe. Hizo zimetoka, hizi zimetoka, unajua huu ni Mgerman.
Hebu mwambie sio.
Ni Mgerman buda, huu ni Britain hapo. Na tulipambana kwa luku, Mgerman na Britain.
Kuna
Tulipambana nao kweli kweli.
So hizi mmeimport? Eh.
Na si vitu zinakuja hivi hivi.
Eh.
Si tafadhali.
Kila suti.
So hii yako inaweza kuwa kama how much?
Hii inafika kama 700, 800.
Mia
Nachezea hapo plus na transport. Hapo venye
700, like 700 bob ama
700,000.
na hii yako sio 1 point nini? 1 point kitu.
1.6 million. 1.6 million. Ndo naona kila nikikumbuka suti yangu saa 12 6 usiku naamka naipima najiona kwa kioo kwanza, ndo natoa nalia na nitakuvaa baadaye.
Unaamuka unavaa.
Kuna mzee amesema hizi suti mlipewa na Riggy G.
Ule msee ako na maneno ule. Ule anatafuta mdomo.
Ule anataka tumpatie masuti. Si hata alikamkukuitisha hii suti yako apige nayo show.
Akuje tu. Akuje tu.
Eh.
Akuje tu.
Mtampanga.
Tutampanga.
Tampanga, akuje na lugha poa.
Jina langu ni Washington Mwage, na iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapo.